Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama na waheshimiwa mashekhe wote, muda umekwenda sana na mufti anataka muda wa kwenda kupumzika. Shekhe wa mkoa ameniambia niliseme lile lile alolisema shekhe aliyoacha, kwamba ukifika wahimize watu dua za khitma na tahlili na mambo yote ya kitwarika, zungumza huo uwanja wako, na ni jambo sahihi zaidi. Mimi niongeze, khitma ni dua, aya kasoma nyingi tu, lakini sisi tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuna sahaba wake mmoja, niongelee hichi kidogo tu, na haya utayakuta katika kitabu hichi alichokitunga Imamu Nawawi, Riyadu Salihin. Kitabu hichi kina mlango babu dua ala almayit. Mlango huu Imam Nawawi ameufungua kwa hadithi maarufu ya Mtume, hata watoto wadogo wanaijua, idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Sisi sote tunajua Sheikh Ramadhani ni waladun salih. Kwa hiyo tendo lake la kutukusanya sisi na kumwita rais wetu sisi Waislamu kuhudhuria katika jambo hili linathibitisha kwamba yeye ni waladun salih. Lakini jengine kubwa zaidi, kututhibitishia kwa matendo kwamba yeye yuko pamoja na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amejitokeza kwa yeye ni waladun salih. Lakini kuna sahaba mmoja wa Mtume, Amr ibn al-As, imetajwa pale hadithi yake. Yeye alihusia kabisa, mkinizika mbakie katika kabri langu kiasi cha kuwezwa kuchinjwa ngamia na kugawanywa nyama yake, kuchinjwa, kuchunwa na kugawanywa nyama yake, ili muda huo wafanye nini? Wamwombee dua. Sasa kuna maneno pale chini ameyaweka Imam Nawawi, amasema wayustahabu an yuqraa, kama tunaifuata hadithi ile, imesuniwa kusomwa shay'un min alquran pale pale katika kabri, pale pale katika kabri. Imamu Nawawi amesema wayustahabu qira'atu shay min alqurani au kulluhu, kitu kama hivi. Kaangalie mlango huo, babu dua ala almayit, utakwenda kuona imesuniwa kabisa. Sasa nani leo awe kama Imam Nawawi? Huyu anokuja akataka kutoa sijui clip, akawa anasambaza, akawa anasema hiyo liyundhira man kana hayyan, na akajenga hoja zake hizo dhaifu. Nani kama Imamu Nawawi? Jambo hili limethibiti na ni jambo lenye thawabu na ni jambo la kisheria kabisa, lina dalili zote muhimu, lazima tuliendeleze. Huu ni wasia wa shekhe wa mkoa.
Tujitahidi mtu akifiwa na baba yake amwombee dua, na ile dua inaleta thawabu. Lakini hata kile chakula kile walipokula watu zinapatikaniwa thawabu, na hizi zote huwa tunanuia kuwa zimfikie yule marhum pamoja na kuwa tulichanga sisi. Mimi naona nifike hapa kama nilivyosema, nimkaribishe mjumbe wa baraza la ulama, baba yangu Sheikh Hamid ibn Sheikh Mas'ud Wajongo, kabaila huyo. Wale majongo mufti sisi tunaoita makabaila huku, lakini watu ambao wenye makabila makubwa na matukufu zaidi. Naam, kama wapo majokoro waseme sisi tuna kabila tukufu zaidi. Kwa hiyo nimpishe aweze kuzungumza na Waislamu.
Tayari mmeshatajwa. Huyu shekhe wa wilaya ni mjukuu wa Sheikh Mas'ud bin Khatib, mjukuu wake kabisa. Wala usinani. Lakini huyu mjukuu wa Sheikh Mas'ud bin Khatib ameuliza hapa, nani kama Imamu Nawawi? Sasa mimi namjibu, wenyewe hao wanaopinga khitma wanasema Ibn Taymiyyah ni zaidi kuliko Imamu Nawawi, na wametunga kitabu cha kuonyesha Ibn Taymiyyah, Ahmad Ibn Taymiyyah Al-Harrani aliyekufa karne ya 7 mwishoni au ya 8 ni zaidi. Ila ndugu zangu, nikwambie jambo moja. Kwanza kabisa, hao wenye klipu hao wanaowataja Sheikh Mapande, kwanza tuwasamehe, ndo mablaghu ilmihim, yani mwisho wao. Kila mmoja, kila chombo kinamwaga kile kilichomo ndani ya chombo. Wache waseme hivyo, lakini bado wanahitaji kusomeshwa, na sisi tusichoke kuwasomesha. Miongoni mwa madai yao kwamba jambo mpaka afanye Mtume. Sasa tunawathibitishia kupitia kwa mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, naye si mwingine Ibn Kathir. Ibn Kathir mwenye kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya na mwenye tafsiri al-Quran al-Azim, huyo ndiye aliyetuthibitishia yafuatayo ndani ya kitabu chake cha tafsiri. Amesema Ibn Kathir alipokuwa akifasiri ile aya inayosema salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar, akapokea riwaya isemayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kila mwisho wa mwaka, kila pinduko za mwaka, alikuwa anakwenda katika makabri ya shuhada Uhud pale kwa ami yake Hamza na wengine, alikuwa anafika pale anasema salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Sasa waulize, hii ni Qur'ani sio Qur'ani? Mtume kaisoma, hakuisoma? Kaisomea makaburini au msikiti wa Manyema? Mheshimiwa Mufti upo hapo? Mtume kenda kusoma Qur'ani makaburini yeye mwenyewe. Aya aliyoisoma salamun alaikum, anawatolea salamu wale bima, hakuwatolea salamu ile aliyotufundisha sisi mkenda makaburini, na akamfundisha Bibi Aisha. Maka Bibi Aisha siku moja alimuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, nikenda makaburini niseme nini? Bibi Aisha ameuliza hilo kama alivyouliza kama nikijua leo Lailatul Qadr niseme nini? Na pia makaburini aliuliza Bibi Aisha niseme nini? Akamwambia assalamu alaikum ahla ad-diyar min almu'minina walmuslimina wa inna insha Allah bikum lahiquna nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Lakini alipokuwa mwenyewe Bwana Mtume hakusema lile alilofundisha Bibi Aisha, yeye kule kenda kusema salamun alaikum bima sabartum Fa ni'ma uqba dari, mkiwa na kitabu cha tafsiri ya Imamu Ibn Kathir basi someni ilipo aya hiyo, na inshallah habari hizo mtazikuta, labda wazifute leo, maana chapa nyingine wanaweza wakajifutia kwa sababu wanajua magoli mengi hapo. Kwa hiyo hiyo ndo habari. Lakini Ibn Kathiri huyo huyo anatupokelea habari ya kifo cha shekhe wake Ibn Taymiyyah, ambaye ndiyo shekhe waliyemwandika kwamba ni bora kuliko Imamu Nawawi. Ibn Kathir katika kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya amenukuu, ameleta riwaya, kwa sababu yeye siku anaozikwa shekhe wake hakuwepo, lakini aliporudi kauliza nini kimefanyika, shekhe kafia jela. Shekhe, mabwana walisoma khitma nyingi sana kumsomea Shekhe Ibn Taymiyyah, nyingi sana. Kila mmoja alijitahidi kumaliza juzu nzima, sio hitima matayasara tumsomee mama yake kidogo, juzu nzima. Yaani sisi wakitaka kutulaumu watulaumu kwa uvivu kwamba tunasoma kidogo, sivyo alivyosomewa Ibn Taymiyyah na wanafunzi wake. Sasa wanaacha lile kutulaumu, wanatulaumu jingine. Kila mmoja alijitahidi kusoma juzu nzima nzima. Anasomewa nani? Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alikuwa na kishali Muharuma, wameugombea wale nani, wakaununua kwa warithi wake ili kutabaruku naye. Hii kutabaruku wanakutuambia sisi tusitabaruku na nguo za mashehe wao, wametabaruku na nguo ya shekhe wao. Lakini kwambie ni Ibn Taymiyyah damu yake ilikuwa na matatizo, chawa wanampenda sana. Hiyo inatokea kwa mtu yoyote, hata mimi inawezekana. Chawa akawa anakupenda sana, kwa wale wanaojua chawa. Maki chawa siku hizi hakuna, adimu. Hamkumbuki wazee, kwa wale wazee wenye umri wa kama mimi, hamkumbuki kwamba mtu akipata chongo inaanza, ukimtia chawa anakula ile yote nakwisha. Sheikh Abubakar akasema ndio. Mheshimiwa akasema ndio, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa na damu yake inapendwa na chawa, kama vile unaona nyumba nyingine inapendwa na kunguni, kila ukiwanjikia maji wamo tu, wamo tu. Hey, nyumba nyingine hakuna matatizo ya jamani kwenu. Bwana Nduvini, wewe haya kutokea hayo. Mungu akunusuru. Kunguni wakiipenda nyumba yako, wallahi utasema umerogwa. Hey, kitanda safi sana, kila kitu, lakini kunguni wamo tu, na ukilala na wanapiga. Ibn Taymiyyah alikuwa hivyo. Sasa dawa yake kuna ile kitu inaitwa mada inaitwa zibak, madini yale. Ibn Taymiyyah alitengeneza hirizi akatia zibak, anavaa. Unaona hivyo? Ili kumkinga na nini? Kunguni. Anavaa hii kafa na hirizi ya zibak ili kumkinga na nini? Chawa. Sasa mimi nikivaa kijirizi changu ninajikinga na mashetani, unanipea tabu. Unajua wakati mwingine zima mtazameni uzuri bana. Amsomi vizuri nyie. Sasa mtu kakunguta na sheitani, huna hila. Sasa kenda umekwenda kwa nani, mtu nani huyo hapo nyumba huyo hapo kakuandikia kidogo kilizi, ukasema hii itakukinga nongwa. Tizama ndani, kwani kimeandikwa nini? Ikiwa imeandikwa kula audhu birabbin nas, kula audhu birabbil falaq, kuna tatizo? Hamna tatizo. Sio kila ilizi mbaya. Ile ilizi ya kuchanganya tena tukwa mai nani nani ile tena kava ikawa anapata nafuu ya chawa. Ilizi hiyo wameigombea wanafunzi wake, unaona hivyo. Lakini wanafunzi wa Ibn Taymiyyah wamelala matanga. Sisi matanga si hapa, si siku tatu tu, siku ya tatu kuinua tanga. Wamelala matanga wale miezi kadhaa. Tena hawakulala nyumbani kwake, wamelala makaburini kule alikozikiwa. Someni hayo, yako katika kitabu cha Albidaya wa Nihaya. Mimi ningelipoteza muda sana kuzungumza hayo. Nani sasa wewe shehe nani wanakuuliza Ibn Taymiyyah na nani zaidi nani wenyewe wanasema zaidi ya Yaani wewe umesema nani kama Imamu Nawawi? Kama Imamu Nawawi zaidi yupo Ibn Taymiyyah, lakini ndio huyo alopiga hayo, hata mwenyewe Imamu Nawawi hajapiga hayo. Kwa hiyo lakini Ibn Taymiyyah amesema mtu akimaliza akiwa anasoma baina salati alfajr, baina ya rak'atayn alfajri na sala alfajri pale akasema mara 40, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, uradi ule kaubuni yeye ule uradi ule hauko katika hadithi yoyote. Anasema kwamba mtu akiwadhibu kusoma uradi ule, ahya Allahu qalba, Mungu atauhuisha moyo wake. Ibn Taymiyyah tumekufuatilia kupitia kwa mashehe wenzio mpaka kwa Nasiruddin al-Albani hajathibitisha hadithi yoyote inayofundisha hiyo. Kwa hiyo yule ni jitihada yake. Sasa akijitahidi Ibn Taymiyyah sawa, wakijitahidi watu wengine nao kuwa na nyiradi zao, ola, haiwezekani, hapana. Kwa hiyo.